Nataka tuanze na msemo ambaye Sugar amekuja nayo, yani inaingiana kabisa na tubonge ya leo. Alright? Now, alikuja na msemo akasema, jamani, mwanaume ama mume mzuri ni kama paa. Mwanaume ni kama paa la nyumba.
Ndio.
Akiondolewa ndio utajua jamani, kuonyesha. Kijua. Kibaridi. Kuna mchungaji anatoka kule Lagos, Nigeria. She is very fierce by the way.
Okay.
Huyu she's a no nonsense mchungaji. Alikuwa anazungumzia kuhusu someone anaitwa Keep Him. Anasema we take men for granted. Akasema when you get a good man, keep him because good husbands are scarce. Ndiyo, makosa anaweza kuwa mengi. Ndiyo, anaweza kufanya 1 2 3 4 5 6, but ukimpata, keep him.
Mweke. Mweke jamani.
Let me tell you why I don't agree with her. Hapo ni kufurisha wanaume kichwa. You know? Ni kufurisha wanaume wazembe, haswa husbands wazembe ambao hawajui kazi zao, kuwafurisha kichwa kujiona kwamba sisi tupo wachache. Mchungaji anasema bana, wanaume hawapo kabisa. Kwa hivyo wewe ukibarikiwa na mmoja, mweke.
Yani ningekuuliza anasimama na chama gani, lakini ni vile ni Nigeria. For sure.
What do you mean? What do you mean?
For sure yani.
Yeah?
Kwa sababu sasa hivi Chris Dabes.
Yes.
Wewe mwenyewe nitakupatia tu mfano.
Yes.
Wewe ni mshereheshaji. You are an MC.
Yes.
Ambaye wedding MC.
Yes.
Huu mwaka unaweza kuwa umesherehesha harusi kama ngapi?
Hata moja.
Hata moja. Hata moja. Hakuna. Watu mpaka ile kujitolea tu kuchukua kuoa tayari. So hata yule mbaya mwenyewe kumpata sio rahisi.
What are you saying?
Alafu sasa uje upate mzuri. Kwa hivyo if you get yule ambaye angalau ako pale, anaweza kushughulikia mawili matatu, ana makosa yake, labda ako na vishawishi vya kando kando viwili vitatu. Lakini just for sure, by the way.
Let me ask you. What are you trying to unajaribu kusema wanaume hawapo?
Yani sasa hivi ukiuliza watu wote mambo na maswala kwamba unataka kuja kuchukua mtu umuoe mkuwe na watoto nini, yani imetoka wengi. For sure imetoka wengi.
Wanaume hawapo.
Na wao wakotaka tena majukumu ya kwamba tuoane, tushirikiane, tufanyeje. Na ukipata yule angalau amekubali let's stay. Lakini ana mapungufu yake. Mvumilie na muweke mama. For sure.
Ladies, let me ask you. Market iko vipi by the way? Market ya huko nje ya wanaume wazuri ipo vipi? Wapo ama hawapo?
Mimi nimekupatia example tu. Watu kujulikana kwamba wamekuja pamoja ni harusi, si ndio?
Walai harusi mwaka huu sija MC hata moja.
Unajua tu Ya Bolospok.
Nimeattend tu moja. Na hata siku MC.
Hiyo ndio tumeiona huu mwaka.
Na hiyo baada ya hiyo harusi the next day changamoto. Mi nataka niulize, kama wewe ni mtoto wa kike unanisikiza, soko iko vipi by the way?
Ai, imekauka.
Soko ya wanaume wazuri ipo vipi?
Imekauka kaukau nakwambia. Yani imepotea kama mask.
Kama barakoa.
Kama barakoa.
Nauliza tena, kama wewe ni mtoto wa kike unanisikiza, soko ya mwanaume mzuri wa kuoa huko nje iko vipi?
Nimekwambia iko lane moja ama iko kwenye nini moja na barakoa, shelf moja na barakoa.
Haipatikani.
Haipatikani tena.
Sanitizer hiyo.
In sanitizer tu sasa hivi. We.
Unaniambia hamna mwanaume mzuri wa kuoa?
Yani if you get one angalau, hata kama ana mapungufu kiwango fulani, mweke. Maana ukisema unaachilia huyo, utapigwa na jua huko nje. You will track.
Hebu kuja unieleze soko iko vipi by the way. Namba yangu ya simu ni 0719012700. Ladies, kuja hapa unieleze soko huko nje iko vipi. Imeharibika, imechafuliwa, naambiwa kwamba ni kama maski ile ya corona. Hakuna. Hello, good morning.
Sugar boy.
Inakuaje ndugu yangu?
Nakwambia ume mwenyewe.
Ati?
Umepata wekeza Oscar mwenyewe.
Karibu.
Sasa nataka kuongea hivi.
Kusema kweli soko ni mbovu, soko ni mbovu. Wanadada siku hizi ni wengi sana.
Asante sana. Shukran sana.
By the way, kuna hiyo kwamba people are just going for options.
Walai.
Anakuta we hutanieka sana. After all ukitoka Magisi yuko. Cynthia si anaishi pale.
Hello Caro, good morning.
Hello. Good morning.
Mambo?
Poa sana Chris. Salimia Sugar Boy.
Mesalimika sana.
Soko siku hizi imeharibika wanaume, wacha tukae bila wanaume.
Afadhali ukae bila mwanaume.
Afadhali nikawa na bila mwanaume, wanaume wenye walikuwa wazuri walikufa, wale wabaya walibaki.
Wewe.
Ati wanaume wazuri walienda wapi?
Wanaume wazuri tuliwazika, wale wabaya wako.
Kwa hivyo soko iko mbaya sana.
Iko mbaya sana, si tutakaa hivyo.
Okay, Caro. Hey.
Amesema Pastor Ng'ang'a ni mbaya. Bado yuko. Ama mimi ndo sijamsikia. Amesema Kindiki ni mbaya.
Kindiki si ako na Joyce wewe.
Yeah, okay.
Ako na Dr. Joyce.
Oh.
Wewe toka hapo bana.
Asi unajua amesema wazuri walizikwa. Wabaya ndio tumebaki.
Hebu kuja utueleze ladies, soko iko vipi by the way? Naambiwa wazuri walizikwa wote. Wacha mimi nilewe bwana. Ati sasa hivi kupata mwanaume mzuri, mume mzuri ambaye atakuoa noma.
Na ukitaka rais uende Lang'ata Cemetery.
Wengi ukishazikwa. Naambiwa soko imeharibika. Is it true by the way?
Umechafuka.
Ati soko imechafuka kabisa, mwanaume mzuri, hawa wanaume wazuri hawapo kabisa.
Kama kamisi.
Ladies, hebu kuja have your final say. Ati wazuri hawapo? Hello, good morning.
Morning.
Morning my dear, mambo?
Niko poa.
Ehe.
Unajua nini?
Yes.
Wanaume wazuri wako.
Okay.
But changamoto ni mingi.
Okay.
So kitu iliyoko ni kwamba hizi changamoto you overlook them. Lakini ukiangalia hizi changamoto sana, amefanya hivi akafanya hivi, hakuna mahali mtaenda. So kuna watu wazuri but changamoto zipo.
Shukran sana my dear. Thank you very much Mama Wangare. Ati wapo lakini changamoto wanazo kibao.
Ndio maana Scar Mkadinali alisema usimwache juu ana cheat, mwache juu ni mlezi. Sasa katika zile changamoto pima uangalie ni gani ambayo unaweza kuhimili.
Hapo pia umezidisha bwana.
Kama ni ya kucheat unasema haina ivumilia. Lakini kama ni mlezi aleti kitu pale ndio at least unaweza kupatia sababu.
Hello, good morning.
Mambo okay?
Inakuwaje my dear?
Inakuwa poa fiti.
Nazungumza na nani?
Antonella kutoka Baringo.
Okay.
Kwa maoni yangu, hakuna mwanaume siku hizi kwa hii dunia.
Hakuna mwanaume?
Kwa hii dunia.
Hakuna mwanaume kwa hii dunia.
Unaweza pata lakini ni zile number 8.
Okay, sisi wengine ni kina nani?
Tumuko tu juu watu wako.
Yeah? Tunasindikiza tu. Kwa sababu God created man and woman.
Mumebakisha tu muvae tu sketi.
Tumebakisha tu vest skirt. Ida Mdasia, good morning.
Chris.
Yes, ma'am.
Good morning.
Good morning.
Hey, na hii karne ya 2020 ya 20 mume mzuri. Labda uchukue udongo ujitengenezee wako. Na hata ukishatengeneza wako,
Yes.
akishashuka tu hii dunia hii ya Kenya hii.
Yes.
Tena anaharibika.
Okay. Soko iko namna gani?
Chafu. Ule amebahatika kupata mzuri ashikilie.
Okay.
Huku nje si kuzuri. Kubaya.
Kwani wanaume wako vipi?
I'm talking out of experience.
Ngoja, wanaume kwani wako vipi? What is your experience?
Wewe acha kuchoma.
Haya.
Soko imejaa vitu vya China. Havidumu. Hata wanaume ni wa China. Pap pap pap. Imeharibika.
Okay, ukisema pap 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 unamaanisha nini?
Yaani si ni mwezi, miezi miwili mitatu.
Hey.
Kimeharibika tayari, unaona yeki charge.